Na Rashidi Salim, mtazamaji wa TBC, karibu katika dondoo za magazeti, ikiwa leo ni Disemba 27, 2016. Nikianza na gazeti la Jambo Leo, habari kubwa hapa ambayo inasomeka ikiandika haki kesi 10 nzito zilizotikisa 2016, wamo Lissu, Lipumba na waliokuwa vigogo wa TRA. Habari ikiendelea katika kurasa za ndani. Habari picha hapa kwa heri ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye akitoa heshima za mwisho kwa mwili aliyekuwa mpiga picha mwandamizi wa The Guardian marehemu Mpoki Bukuku katika uwanja wa shule ya sekondari Tabata, Dar es Salaam hapo jana. Mwili wa Mpoki ulisafirishwa kwenda kwao Msalato, Dodoma kwa mazishi. Achomwa mkuki mdomoni, atembea nao kwa saa 7. Ndivyo habari hii inavyoandika na imeweza kuandikwa na magazeti karibu mengi ya leo. Ma RCDC watakiwa jeshini mwakani. Tuangazie gazeti la Habari Leo likiwa na habari hiyo kubwa, mkulima achomwa mkuki mdomoni, mkuki wapitiliza na kutokea shingoni, afanyiwa upasuaji mkubwa, 8 wajeruhiwa, 3 mbaroni. Ni mapigano ya wakulima na wafugaji. Habari ikiendelea zaidi katika kurasa zake za ndani, na habari picha hapa utaweza kuona Agustino Mtitu akiwa ndani ya gari la wagonjwa akipelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kufanyiwa upasuaji wa kutolewa mkuki aliochomwa mdomoni na kutokea nyuma ya shingo wilayani Kilosa. Krismasi yaacha furaha vilio. Noti za shilingi 500 kuendelea kutumika, yasema BOT. Kuna nukuu hapa, ukweli ni kwamba noti ya shilingi 500 itaendelea kuwepo katika mzunguko sambamba na ile sarafu ya shilingi 500 hadi itakapotoweka mikononi mwa wananchi. Gazeti la Mtanzania na lenyewe lilikuwa na habari hiyo ya mgogoro wa ardhi ikiandika hapa ukatili wa kutisha. Chanjo ya nyoka yaishtua serikali. Kwa hapa dawa za kutibu sumu ya nyoka huagizwa kutoka nje ya nchi. Dawa hizo sio tu hazipatikani kwa urahisi, bali pia zinapatikana kwa gharama kubwa. Gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Majira likiandika polisi wala rushwa wamchefua askofu, ataka wachukuliwe hatua, asisitiza utawala bora. UVCCM ya watunuku vyeti Magufuli Kinana. Nape aongoza kuaga Mpoki Bukuku. CCM yaibomoa Chadema da, viongozi watatu wajiunga na CCM wamfagilia JPM. Hili ni gazeti la Majira. Gazeti la Uhuru lenyewe likiwa linaandika habari hiyo ya mapigano ya wakulima na wafugaji yazusha balaa, mmoja achomwa mkuki mdomoni na kutokea shingoni, ikiwa na habari yake hapa na picha yake. UVCCM ya watunuku vyeti Rais Magufuli na Kinana. Ni umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM umewatunuku vyeti vya heshima vya kutambua utumishi bora, ujasiri na uzalendo. Mwenyekiti wa CCM Rais Dr. John Magufuli na katibu mkuu wake Kanali mstaafu Abdulrahmani Kinana. Sakata wadaiwa fedha za TASAF zaidi ya 50 wakamatwa na kuswekwa rumande, wanyimwa dhamana mpaka warejeshe fedha zote. Gazeti la Tazama lenye likiandika Magufuli awanyosha wapinzani, sasa waanza kumwelewa kumkubali Mbowe Maalim Seif wawaonya wenzao. Kingunge asema waombe radhi upinzani. Tuangazie kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti la Bingwa mahususi kabisa kwa habari hizo, likiandika Mkude Kotei atanasi kuwatoa machozi Simba, mtoto wa Lwandamina awafumbua macho Yanga, Zulu ndani ya nyumba kesho Uhuru. Kurasa za nyuma likiandika jeuri Wenger agoma kusajili tena, kumbe Samir Nasri alifuata mademu Sevilla. Haya ni gazeti hili la Bingwa, kurasa hizi za michezo, lakini mahususi kabisa kwa habari hizo za burudani. Gazeti la Tazama likiandika full ratiba Mapinduzi Cup 2017, Michael Owen asema Chelsea haitachukua ubingwa.
Uhuru likiandika vinara mgomo Yanga matatani. George Michael afariki. Huyu ni mwanamuziki nguli wa muziki wa pop duniani. George Michael amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 53. Gazeti la Majira kurasa za michezo likiandika Simba ya mpagawisha Omog, Yanga wakikosea imekula kwao, msikie Mourinho kwa Wenger. Haya. Gazeti la Mtanzania lenyewe likiandika Lwandamina atuliza mashabiki, asisitiza ubingwa utabaki Yanga. Hapa kuna Wakudata akisema nasikia una nyumba ndogo Kibaha. Mwenzie anamjibu nina nyumba ndogo 8 mikoani. Anamwambia kwa nini? Anasema najihami na bomoa bomoa ndio maana anajenga. Haya, tafsiri hiyo ya Wakudata. Haya, gazeti la Habari Leo ambalo kurasa zake za michezo likiandika aliyempeleka Samatta FC Genk afukuzwa, kocha Azam aomba kupewa muda. Tunakamilisha dondoo za magazeti. Gazeti la Jambo Leo kurasa za michezo likiandika Yanga Sports Club yakiri kudai mamilioni yao TFF wa bodi. Azam yajiweka pabaya mbio za ubingwa 2016 2017. Ndivyo inavyohitimisha dondoo za magazeti katika awamu hii ya kwanza.